Hichi kinachofanyika hapa, kwa taarifa ambazo nimezipata, kikawa kimenishawishi zaidi ili kuja kuangalia namna gani tasnia yetu hii na vijana wetu wanaweza kusonga mbele katika maendeleo kila kukicha. Umuhimu wa sehemu kama hizi ni mwingi. Kwanza, kitendo chako cha kuja maeneo kama haya yaliyokuwa sio hatarishi, wapata thawabu tangia unatoka nyumbani kwako, unahesabu mguu wa kwanza mpaka wa pili mpaka unafika hapa, hata kama utapanda gari, lakini wapata thawabu kupita maelezo. Lakini kuna vitu vingi ambavyo katika mazingira ya ajabu ajabu yanakuwa hayako. Kwa hiyo ni ibada katika ibada watu kwenda katika maeneo yaliyokuwa sio hatarishi. Kwa kweli matamasha kama haya kwa haya kisasa haya, kitu ambacho mimi nimejifunza mpaka sasa hivi kwamba sijaelewa ni kwa sababu gani, lakini naamini nitaelewa baadaye kwamba sisi zamani mpaka sasa bado wapo baadhi kwamba wakija katika matamasha kama haya huwa wanapiga live show moja kwa moja, lakini kwa kipindi hichi naona watu wanatumia zile playback. Sasa sijajua ni kwa nini, kuna mipango gani na kuna nini, kwa sababu ya nini, yani sijajua utaratibu jinsi unavyokuwa, na mimi huenda nikajifunza kupitia kwa vijana wetu, kwa sababu teknoloji siku hizi inafanyaje, inaendelea kadiri ya siku zinavyokwenda. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi, vingine naona muda hautoshi. Ushauri wangu niseme neno moja, haya mambo ya fani ya aina yoyote, kama ya makamati, kama ya mambo hayo ya sura, mambo ya picha hayo na nini, mambo ya filamu hayo, basi kama umesimama katika Uislamu, kitu kikubwa, basi kila jambo unalolifanya ulifanye biikhlasi niyatin biqaulin wa fi'lin, yani ufanye jambo kwa ikhlasi. Kama tutafanya hivi, basi adabu zitakuwa nyingi, mambo yetu yatakuwa na mtiririko mzuri, baraka zitaingia na mambo mengi yatapatikana kama tutafanya haya mambo kwa ikhlasi. Lakini tukifanya tofauti, basi tutajikuta kila siku tunapiga kelele, kila siku tutakuwa hatuthaminiwi, yani kutakuwa na mambo mengi ambayo yanajitokeza kwetu yatakuwa hayana natija ya kuendeleza tasnia hii ya qasaid na mambo mengine ambayo yanahusu dini.